بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. قال: الباب الثاني في الأسرى والغنائم. Tukiwa tunaendelea na darsa zetu za kitabu hiki Al-Fiqhu Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi was-Sunna, kwenye majlisi iliyopita tulianza sehemu ya sita ya kitabu hiki ambapo ni kitabu al-Jihad, kitabu au sehemu inayozungumzia masala mazima ya jihad, na tukaeleza kwamba mlango huu au sehemu hii ina milango mitatu. Tuliusoma mlango wa kwanza ambao ulikuwa unaeleza maana ya jihadi, fadhila zake, hukumu yake, masharti yake na yale ambayo yanaondosha uwajibu wa jihadi kwa mtu. Kwa hiyo leo biidhni albari tabaraka wa taala nabda'u albab athani wa huwa fi al-asra wal ghanaim. Leo tunaanza mlango wa pili kwenye kitabu al-Jihad kuzungumzia mateka na ngawira. Alhadithu anil asra wal ghanaim, mateka na ngawira. Taban, mateka ni binadamu wanaoingia upande wa pili baada ya upande mmoja kughilibiwa na kushindwa katika vita. Na lugha ya mateka si lugha ngeni, ni lugha inayojulikana na inatumika mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tutazungumzia mateka, alafu tutakuja kuzungumzia ngawira. Almas'alatu alula au fihi masail, na chini ya mlango huu wa pili kuna vipengele kadhaa. Almas'alatu alula, kipengele cha kwanza, hukmu asra alkuffar, hukmu ya mateka wa kikafiri, yani wale waliotekwa na Waislamu kwenye vita, miongoni mwa vita. Ni ipi hukmu ya mateka hao? Qala dhahaba aktharu ahli alilmi wa huwa sahih, wengi katika wanazuoni wanaona hivi na ndiyo sahihi, anna asra al-kuffari min ar-rijali amruhum ila al-imam, kwanza mateka katika makafiri waliotekwa na Waislamu kama ni wanaume basi shauri lao linakuwa liko kwa kiongozi. Fayukhayyaru fihim bima fihi maslahatu al-islami wal muslimin, kiongozi huyo ana khiari ya kufanya mambo kadhaa kwa mujibu wa maslahi ya Uislamu na Waislamu. Nini atawafanya hao mateka kiongozi wa Waislamu? Baina alqatli walistirqaqi walmanni bighairi iwadin walfidai imma bimalin au manfaatin au asirin muslimin. Hawa mateka wa kiume, kiongozi wa Uislamu ana khiari ya kufanya mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na anaweza kuamua kwamba hawa wote wauawe, kama hilo lina maslahi watauawa, au istirqaq, au watakuwa watumwa, kwamba hawa sasa wawe watumwa, kama maslahi yanahitaji hilo watakuwa watumwa. Walmanni bighairi iwadin, au waachiwe huru pasi na kutoa fidia yoyote, kana maslahi yako kwenye kuacha huru, wanaachiwa huru. Walfidaa, na wanaweza kuachiwa huru kwa kutoa fidia, wakanunua uhuru wao, imma bimali, kwa kutoa mali itakayohitajika, au manfaa, au manufaa yoyote, kwamba fanya kazi hii ukimaliza upo huru, kama ilivyotokea kwa baadhi ya mateka. Kila mmoja akapewa takriban watoto 10 wa Kiislam, akaambiwa wafundishe, wakijua kusoma na kuandika wewe uko huru. Ni manufaa hayo. Kwa inawezekana mtu akanunua uhuru wake Kwa manufaa ambayo kiongozi ataona kwa manufaa haya akiyatimiza, kama sisi tutanufaika, atakuwa huru. Au asirin muslimin, au kwa kupewa badala ya mateka ambaye ni Muislamu. Labda kuna Muislamu katekwa upande wa makafiri na kwa upande wa Waislamu kuna mateka, wakabadilishana kwamba mwacheni wetu huru, tutamwachia wa kwenu huru. Hii ni kwa upande wa wanaume waliotekwa. Amri yao, jambo lao, shauri lao liko kwa kiongozi wa Waislamu. Anaweza kuwafanyia moja kati ya haya yaliyotajwa hapa. Ni mangapi haya? Kuuawa, kuwa watumwa au kuachwa huru. Na kuachwa huru inawezekana bure au kwa fidia au kuachwa huru kwa mbadala. Kwa hiyo ni takriban mambo matatu, na hili la tatu ndio lina khiari nyingi, la kuachwa huru kwa fidia, iwe ya mali, ya manufaa, au ni fidia kwa mbadala kwa yule aliyetekwa katika Waislamu. Ama nisau wasibyan, ama wanawake na watoto, nao pia wanaweza kuingia kwenye mateka. Wapo watu huenda vitani na watoto wao, wake zao, kwa ajili ya shughuli mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kusaidia hata mambo madogodogo. Kwa jeshi la Waislamu limeshambulia likawatia nguvuni baadhi ya watu, ikiwa ni pamoja na watoto na wanawake. Hawa hukumu yao iko vipi? Fa innahum yustaraquna bimujarradi sabyi, hawa wanakuwa watumwa mara tu wanapotekwa. Watoto na wanawake baada ya kuingia nguvuni kwenye nguvu ya dola, hawa wanakuwa watumwa. Qala wayasiruna kajumlati almali yudammuna ila alghanima, na wanakuwa sawa na mali nyingine, wanaunganishwa na ngawira. Sasa yani wakati watu wanagaiwa ngawira, katika vitu wanavyogaiwa ni pamoja na hawa watoto na wanawake. Sasa kwenye hawa wanawake ndio inakuja au ma malakat aimanuhum, wanawake wanaomilikiwa kwa mkono wa kulia ambao wana hukumu zao mbalimbali. Qala wala yukhayyaru fihim al-imam, na wala imamu hana khiyari kama alivyo na khiyari kwa wanaume. Kwa wanaume imamu ana khiyari kadhaa, akitaka hili hili au lile kwa mujibu wa maslahi. Ama wanawake na watoto wakiingia tu kwenye mikono ya Waislamu wanakuwa ni watumwa. Qala wala yajuzu qatluhum, pia haifai kuwaua, haifai kuwaua, linahihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam an dhalik, kwa sababu Mtume kakataza hilo, kuwaua wanawake na kuwaua watoto. Na wengi katika mateka walisilimu kwa ule muamala ambao labda huyu mwanamama au mtoto anaona kwa huyu Muislamu inakuwa ni sababu ya kusilimu, kama ilivyotokea kusilimu Zaid, mpaka akawa anaitwa Zaidi mtoto wa Muhammad, na hakuwa mtoto wa Muhammad. Qurani ikaleta maelekezo, ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah. Na ilifika wakati akakhiarishwa, ukitaka rudi kwenu, alipewa uhuru wake, au ukitaka baki na Muhammad. Akasema mimi kwetu kwa nini nabaki na Muhammad? Nimepata bahati ya kuwa na huyu mtu, nirudi tena kwa watu wangu? Hapana, mimi na Muhammad, Muhammad na mimi. Ukiangalia hii picha, ukiitafsiri vibaya, unaweza ukasema la, katika Uislamu kuna roho mbaya fulani. Kwa nini watu watekwe wawe watumwa? Huu ni utaratibu uliopo kwenye vita wakati huo. Sijajua hivi sasa kama utaratibu huu wa kuwa na watumwa upo, lakini utaratibu wa mateka mpaka hivi sasa upo au haupo? Upo. Sasa haya yaliyokuwa yanafanyika haya, sijajua hivi sasa yanafanyika au hayafanyiki, japo hivi sasa hakuna utumwa. Utakuta ima mtu atauawa kwa vile ambavyo serikali inaona maslahi iko kwenye kuua, au aachwe huru kwa fidia. Yamkini pia mara nyingine akaachwa huru bure tu. Kwa hiyo nafikiri haya pia yapo. Kwa hiyo kabla hatujaulaumu Uislamu, tuangalie na dunia yenyewe imekaaje. Ni kitu ambacho kilikuwepo wakati ule watu wanapokwenda vitani, haya ni mambo ambayo yanatokea. Lakini Uislamu ni dini ambayo imekuja kupiga vita utumwa na kuja kueneza watu kuwa huru. Kwa hiyo pamoja na wale watumwa walioingia katika mikono ya Waislamu, utashangaa kuna baadhi ya madhambi ukiyafanya kafara yake ni kumwacha huru mtumwa. Unampata wapi? Ndio hawa hawa ambao tulionao wakati huo. Mfano, Atakayekutana na mkewe mchana wa Ramadhan, miongoni mwa zile kafara moja ni itqu raqaba, ndivyo ama sivyo? Kumwacha huru mtumwa. Atakayemfanyia dhihari mkewe, miongoni mwa kafara ni tahriru raqaba. Atakayeapa akaenda kinyume na kiapo chake, miongoni mwa kafara ni itqu raqaba. Pia kwenye kuua aina fulani ya mauaji, miongoni mwa kafara zake pia ni itqu raqaba. Kwa hiyo zaidi ya kuwa hawa wameingia kwenye mikono ya Waislamu kana mateka, lakini Uislamu ukaweka utaratibu wa kuacha huru, kwa sababu kivita lazima tuwamiliki hawa. Lakini kuonyesha kwamba biashara ya utumwa si biashara halali, Uislamu ukatengeneza namna kulipunguza hilo. Ndio maana Umar ibn al-Khattab akafikia kusema kwa wale majabari ambao wanawatesa watu na kuwanyanyasa, mata sta'badtumun nasa waqad waladatuhum ummahatuhum ahrara, kwa nini mnawafanya watu watumwa ile hali wamezaliwa na mama zao wakiwa huru? Lakini hivi sasa nafikiri biashara ya utumwa haipo kabisa, dunia yenyewe ilipiga marufuku. Lakini kwenye utaratibu wa dini, utaratibu ulikuwa umekaa katika namna hii. Mateka wa kiume imamu ana khiari hizo, lakini wanawake na watoto wanakuwa watumwa tu moja kwa moja, na wala haifai kwa imamu kuwaua. Na mwisho wa siku, wakati tunagawa ngawira, na hawa watoto na wanawake pia wanafuata utaratibu huo, wanagaiwa kama inavyogawanywa ngawira. Qala wadalilu ala alqatli, tukirudi kwa upande wa mateka wa kiume, na dalili juu ya kufaa kuwaua, qauluhu ta'ala, ni maneno yake Allah azza wa jalla, faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum, waueni washirikina popote muwapatapo, fil hilli wal haram, iwe ndani ya ardhi tukufu au nje ya ardhi tukufu. Wa qawluhu ta'ala, lakini vile vile ushahidi mwingine ni kauli yake Allah azza wa jalla, ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard, haifai kwa mtume kuwa na mateka akajilimbikizia mateka, hatta yuthkhina fil ard, mpaka ashinde sana kwenye vita atakazoingia kwenye hii ardhi. Yani ili ubaki na mateka sasa, manake ulitakiwa Muhammad huo umeshinda sana kiasi ya kwanza maadui wanakuogopa, lakini vita ya kwanza tu unataka kuwabakisha mateka, ilikuwa sahihi wauawe. Fa akhbara Allah subhanahu anna qatla al-mushrikina yawma Badr kana aula min asrihim wa fidaihim. Allah azza wa jalla anaeleza kwenye aya hii kwamba ilikuwa kuwaua washirikina wale mateka wa vita vya Badr ni aula kuliko kuwachukua kama mateka au kuwaachia kwa fidia. Taban tunajua vita vya Badr ndio vita vya kwanza katika Uislamu vilivyopiganwa mwaka wa pili min alhijrati nabawiyya, na takriban washirikina 70 waliingia kwenye mikono ya Waislamu. Mtume alayhi salatu wassalam akakaa na masahaba zake wakawa wanashauriana, akiwemo Abu Bakar na Umar radhiallahu ta'ala anhuma. Rai ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu ikawa ni rai ya huruma, kwamba ya Rasulullah, ndio tuko mwanzo wa kuitengeneza dola yetu na serikali, tunahitajia nguvu ya uchumi, kwa hiyo tumepata mateka, ni fursa hii tuwaache huru, lakini walipe fidia, au tuwaache huru watufanyie kitu fulani katika vile ambavyo tunaona vina manufaa kwenye dola yetu na serikali yetu. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu akasema, ya Rasulullah, mimi rai yangu tofauti, mimi nashauri tuwaue wote hawa. Kweli tunahitaji uchumi, lakini pia tunahitaji adui atuogope. Madamu hii ndio vita ya kwanza, wote hawa tunaua, ili wale jamaa akiwaambia mnaenda kupigana na Waislamu, wanajua huko sio salama, waogope. Na tena ikiwezekana, ya Rasulullah, kila mmoja katika Waislamu umtafutie mtu wake wa karibu katika hawa mateka amuue. Mimi labda unipe fulani mjomba wangu yule nitamuua mwenyewe. Ali ibn Abi Talib umpe fulani labda babake mdogo amuue.
Mtume alayhi salatu wasalam akamili kwenye rai ya Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu ambayo aliona ina maslahi zaidi alayhi salatu wassalam, lakini Qur'ani ikateremka kama vile ina sapoti rai ya nani? Rai ya Umar ibn Khattab, baada ya kuwa rai ya Abu Bakr Siddiq imeshafanyiwa kazi. Kwa hiyo aya hii hapa imetumika kama ushahidi kuwa miongoni mwa yale ambayo yanafaa shar'an kufanyiwa yule mateka ni pamoja na kuuawa. Ma kana linabiyin an yakuna lahu asra, haikuwa inampasa mtume kubaki na mateka kwa mwanzoni namna hii, hata yudkhina fil ard, angalau ingeendelea mpaka akawa ameshinda sana kwenye vita nyingi alivyoingia na alivyopigana katika ardhi hii. Huu ni ushahidi juu ya kuwa khiari ya kuua ipo kwa imamu pale ambapo ataona kuna maslahi ya kufanya hivyo. Walihadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam dakhala aam al-fath wa ala ra'sihi al-mighfar. Ushahidi mwingine ni hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliingia Makka ule mwaka wa kukombolewa mji wa Makka, mwaka wa 8 min al-hijrati an-nabawiyya, wa ala ra'sihi al-mighfar, akiwa amevaa zile kofia za vita, makofia ya chuma yale inaitwa mighfar, kwa ajili ya mtu kujikinga na silaha. Imekuja katika riwaya nyingine, wala ra'sihi al-amama, Mtume kaingia Makka akiwa kichwani kwake ana kilemba. Kwa hiyo kuna riwaya inataja kilemba, kuna riwaya inataja hii kofia ya kivita, na zote hizo riwaya ni sahihi. Wanachuoni wanasema yamkini alikuwa amevaa kilemba alafu juu yake akaweka nini ile kofia, kwa sababu ni ya chuma, labda ili simchubue chubue. Au yamkini alitanguliza ile kofia alafu juu yake akaweka kilemba ili kupunguza ukali wa jua. Au inawezekana mwanzoni alikuwa amevaa hiyo kofia peke yake, baadaye palipopoa akavua ile kofia akawa amevaa kilemba. Kwa hiyo riwaya zote hizo ni riwaya sahihi, na hivi ndivyo ambavyo wanazuoni wamejaribu kujumuisha kati ya riwaya ya kuvaa kofia ya kivita na riwaya ya kuvaa kilemba. Qala falamma naza'ahu, alipovua ile kofia almighfar, jaahu au jaa rajulun faqal, alikuja mtu mmoja kwa Mtume alayhi salatu wassalam kumpa taarifa, akasema inna ibna Khatal mutaalliqun bi astari al-Ka'ba, ya Rasulullah, tulimuona Ibn Khatal mutaalliqun bi astari al-Ka'ba, ameng'ang'ania kile kitambara cha kwenye al-Kaaba, kama vile kushikilia ile al-Kaaba ndio yastajir alla yuqtal, kama vile pale ndio kajibanza ili asiuawe kwa sababu ameshikilia al-Kaaba, pamoja na kuwa watu wanamuona, lakini watu wanaiheshimu al-Kaaba, nani atakwenda kumuua pale? Faqala, bwana Mtume akasema uktuluhu, muweni. Uktuluhu, muweni. Huyu alikuwa ni wanted huyu bwana, na bwana Mtume alisema halali huyu mtu kuuawa fil hilli wal haram, awe ndani ya ardhi tukufu ama awe nje ya ardhi tukufu. Na habari zake huyu Ibn Khatal ambaye kabla Uislamu alikuwa anaitwa Abdul Uzza, baadaye alikuja kuslimu, lakini alifanya khiana kubwa. Mtume alayhi salatu wassalam kipindi fulani akamtuma yeye na mmoja katika masahaba wa Kiansar kwenda kukusanya mali za sadaka kwenye kabila fulani. Wakaenda, wakati wa kurudi huyu Ibn Khatal akamgeuka mwenzake akamuua, na ile mali alionayo pia akaichukua yeye. Alipofika Madina akakodisha vijakazi wawili wakawa wanaimba nyimbo za kumtukana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume akasema huyu ni wanted, popote mtakapompata na yeye auawe. Kwa nini? Kisasa kubwa, anauliwa kwa kisasi kwa kuwa alimuua yule sahaba wa Kiansar. Basi kwenye fathu Makka, wakati mji wa Makka unakombolewa, taban Waislamu wamekuja wana izza, huyu amekosa pa kukimbia huyu, na hajaingia kwenye wale waliotangaziwa amani na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu kuna watu kadhaa Bwana Mtume aliwapa amani kwamba fulani na fulani wasiuawe, pamoja na kuwa walitufanyia vioja vingi wakati wa udhaifu wetu, lakini leo tunawapa amani. Akatoa matangazo kabisa, atakayefanya kitu hiki ana amani, atakayefanya kitu hiki ana amani, atakayeingia nyumba ya Abu Sufyan ana amani.
Kwa wengine wakakimbilia kule. Yaani ukiingia kwenye nyumba ya Abu Sufyan huguswi. Lakini kuna wengine walisema waende watakapoenda, ima zetu au zao. Miongoni mwa hao ni Ibn Khatal. Ubaya aliofanya ni mkubwa. Kwa hiyo amekuja akaing'ang'ania Al-Kaaba akihisi atakuwa na amani. Bwana Mtume akasema uktuluhu, muweni. Bado huyu ni wanted, aendelee kuuawa. Kweli akauawa. Huu ni ushahidi mwingine pia. Qala wa qatala sallallahu alayhi wa alihi wasallam rijala Bani Quraidha, na Mtume alayhi salatu wassalam aliwaua wanaume kadhaa katika kabila la Banu Quraidha. Ni miongoni mwa kabila ya Kiyahudi kati ya makabila matatu maarufu aliyokuwepo Madina, Banu Nadhir, Banu Quraidha na Banu Qainuqa. Haya ni makabila yalikuwepo katika mji wa Madina taban kabla ya hijra ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na walihamia kutoka mitaa ya Yemen na sehemu nyingine baada ya kusoma kwenye vitabu vyao kwamba mtume wa zama za mwisho atakuja au atadhihiri kwenye ardhi yenye sifa 1 2 3 4 5. Wakaangalia wakaona Khaibar na Madina. Wengine wakaenda Khaibar, wengine wakaja wapi? Madina. Hamu yao sio wamfuate huyo mtume, mtume atokane na wao. Si mtume ardhi yake atakayochimbukia ni ardhi hiyo, na sisi tunaenda huko huko, asa akawa miongoni mwetu. Na wakawa wanaeleza watu atakuja mtume wa akhiru zaman, sifa zake hizi na hizi, ardhi atakayodhihiri ni ardhi hii. Lakini baadaye alipotumwa katika Waarabu wakamkana na kumkataa. Na Banu Quraidha hawa nao walimfanyia vituko Mtume alayhi salatu wasallam, pamoja na kumfanyia khiana. Wengi katika Mayahudi aliingia nao mkataba wa amani, lakini wakawa wanamzunguka. Katika waliomzunguka ni pamoja na hawa Banu Quraidha. Kwa hiyo mwisho wa siku Mtume kwa khiana waliomfanyia akahukumu wauliwe. Hii ni dalili juu ya kuwa inafaa mateka kuuawa. Qala wadalilu ala alistirqaq, na dalili juu ya utumwa. Hadithu Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu fi qissati Bani Quraidha لما نزلوا على حكم سعد بن معاذ رضي الله عنه فحكم أن تقتل المقاتل وتصبى الذرية. Ni hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kwenye kisa cha Banu Quraidha. Wametajwa tena hawa walimfanyia khiana Mtume baada ya kumalizika kwa vita vya Ahzab, Ghazwatul Khandaq. Katika watu waliomzunguka Mtume kwenye vita hiyo ni pamoja na Banu Quraidha hawa. Mtume akataka kuwashikisha adabu, akaenda akawafanyia hisar, akawazunguka kwenye zile ngome zao na majumba yao, wakashindwa namna ya kutoka, wakasalimu amri. Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia, mnataka nani atoe hukumu yenu? Wakasema Saadi ibn Muadh. Na Saad ibn Muadh alikuwa ni kiongozi wa kabila la Aus, na Aus asili yao ni Yaman. Hawa Aus na Khazraj asili yao ni Yaman, na hata Mayahudi wengi asili yao pia ni Yaman. Kwa hiyo labda walihisi Saad ibn Muadh kwa kuwa ndo huko huko Banu Humhum anaweza akawahurumia kidogo. Alichohukumu, fahakama an tuqtala almuqatila. Saad ibn Muadh akahukumu kwamba wale wenye uwezo wa kuingia vitani, wapiganaji, hukumu yao wauawe. Na almuqatila ni wale waliobalighi tu katika wanaume, tayari hawa wana hukumu ya kuweza kupigana. Kwa hiyo watu wakawa wanakaguliwa, hata vijana wale anaangaliwa kama ana alama yoyote ya kubaligh, kupita huku kwa watu wazima, watoto wadogo wale upande mwingine, pamoja na wanawake. Qala watusba dhurriya, na watoto nao wakaingia katika mateka. Na Mtume alayhi salatu wasalam alimpongeza Saad ibn Muadh akamwambia, umehukumu kwa hukumu ya Allah, yani ulichofanya ni kitu sahihi. Ashahid min huna au min alqissa, nukta hapa ya ushahidi kwenye kisa hiki, watusba adh-dhurriya, kwamba walipatikana pia mateka kwenye hukumu hiyo. Qala wadalilu ala almanni walfida, na dalili juu ya kusamehe na kutoa fidia ni maneno yake Allah azza wa jalla, fa idha laqitumul ladhina kafaru fadarba ar-riqab hatta idha akhantumuhum fashuddu alwathaq fa imma mannan ba'du wa imma fidaan hatta tad'a al-harbu awzaraha.
Fa idha laqitum alladhina kafaru, mtakapokutana na makafiri vitani, fadharba riqab, toweni kichapo sana. Hata idha afkhantumuhum, mpaka mtakapowapiga mkawashambulia kisawa sawa, hawana namna. Fashuddul wathaqa, sasa wafungeni, mnawachukua kama mateka, mmeshawashinda wa mtakapowachukua kama mateka, fa imma mannan ba'du wa imma fidaan hatta tadha al-harbu wazara. Mnachoweza kufanya baada ya hapo, mnaweza mkawacha huru au mkawacha huru kwa kutoa fidia. Fa imma mannan ba'du wa imma fidaan. Qala wa yanbaghi lilimami, na inampasa imamu na kiongozi. Na lugha ya imamu manake sio imamu wa msikitini yule anayetuswalisha. Imamu manake ni kiongozi, kiongozi wa dola ya Kiislamu, kiongozi wa serikali ya Kiislamu. Na limetumika jina imamu kuangalia miongoni mwa nyadhifa za kiongozi huyo ni pamoja na uimamu wa kuongoza watu. Kwa hiyo taban al-imam, imam ni kiongozi kwa lugha ya ujumla, lakini pia imam ni yule kiongozi anayeongoza watu kwenye nini? Kwenye swala. Na neno al-imam limeghilibu kwa kiongozi wa swala. Lakini hapa imamu maana yake si kiongozi wa swala tu, ni kiongozi wa umma. Japo miongoni mwa majukumu ya kiongozi huyo ni imamatu nasi fi salah. Ukiangalia asili ilikuwa hivyo. Mtume alayhi salatu wassalam kiongozi wa watu katika maisha yao ya kawaida, ni kiongozi wao pia katika ibada zao. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam swala zote yeye alikuwa ndiye anayeswalisha kama yupo. Hata wakati ule anaumwa, wakati anaumwa akasema Abu Bakar aswalishe watu. Abu Bakar alianza kuswalisha watu. Mtume alipokuja Abu Bakar akarudi nyuma, Mtume akatangulia. Kwa hiyo Abu Bakar akawa maamuma, Mtume akawa nani? Akawa imamu. Hajaswalishwa kwenye sala hiyo, bali yeye ndiye aliyeswalisha. Wa hakadha viongozi waliofuata, utaratibu ulikuwa ndio huo. Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu ni kiongozi wa watu wa kisiasa, tuseme hivyo, asiasa sharia, na kiongozi wa watu vile vile kwenye ibada ya nini? As-salah. Kwa hiyo yambaghi lilimami, inampasa imamu, kwa maana gani? Kiongozi, an yaf'ala al-aslaha lilmuslimina min hadhihi al-khisal, afanye kile ambacho kina maslahi zaidi kwa Waislamu kati ya mambo haya aliyokhiarishwa kuyafanya. Na si vibaya akakaa shura na majlisi yake ya shura, kwa sababu kawaida kila kiongozi anakuwa na majlisi shura. Na hata katika serikali za sasa kuna baraza la shura, japo haliitwi hivyo, linaitwaje? Baraza la mawaziri. Baraza la mawaziri ndio baraza la shura. Shura ya rais ni kukaa na mawaziri wake, tunafanya hivi na hivi, wanatoka na mikakati, wanakwenda kuifanyia kazi. Japo rais naye anakuwa na washauri wake binafsi, mshauri wa rais. Inawezekana pia hiyo ikawa ni baraza ndogo ya shura kwa ngazi ya rais. Kwa hiyo hata Mtume alayhi salatu wassalam, pamoja na kuwa alikuwa anapewa wahi moja kwa moja minas samaa, katika hali ya kawaida kama wanavyosema ahlul ilmi, lam yakun an-nabi alayhi salatu wassalam yahtaji ila shura. Mtume alayhi salatu wassalam hakuwa anahitajia shura, kwa sababu anapokea amri moja kwa moja kutoka kwa Allah. Lakini ili watu wajifunze namna ya uongozi, akawekewa utaratibu wa shura na yeye alayhi salatu wassalam. Washawirhum fil amri, shauriana nao kwenye mambo ya vita pamoja na mambo mengine. Mpaka mshairi akafikia kusema waqarrarat mabda ash-shura hukumatuhum falaysa lilmar'i fiha ma tamannahu. Uislamu umeweka utaratibu wa shura, mtu hafanyi kile ambacho anatamani tu yeye, hapana. Kiongozi pia awe na watu wa kushauriana nao, na hivi ndivyo walivyokuwa pia makhalifa. Kulikuwa na jopo la watu kadhaa, wanapokuwa na jambo hasa linalohusiana na khilafa au mambo makubwa, wanakusanywa wale watu, jamani, fulani katutoka, tunafanyaje hapa tulipo?
Kwa hiyo imamu afanye kile ambacho kina maslahi zaidi na umma, na si vibaya akashauriana na watu wake wa karibu. Qala lianna tasarrufahu lighairihi falazima an yakuna takhyiru lilmaslaha, kwa sababu tasarruf, ule ufanyaji wa kiongozi anafanya kwa niaba ya umma, kwa niaba ya wengine. Kwa hiyo lazima aangalie maslahi mapana ya umma yako wapi, afanye kile ambacho kina maslahi na umma. Tumemaliza upande wa mateka. Almasala thania, kipengele cha pili, taksimu alghanima baina alghanimin, kugawa ngawira kati ya wale waliopata ngawira. Ngawira ni nini? Kabla ya kuona zinagawanywa vipi. Qala alghanimatu ismun lima yukhadhu min amwali alkuffari qahran biqital, ni jina ya zile mali zinazochukuliwa kutoka kwa makafiri kwa nguvu baada ya vita. Taban imetumika nguvu ya vita. Ala wajhin yakunu fihi i'la'u kalimati llahi ta'ala, vita ambavyo vimepiganwa ili kuinua bendera ya Allah, neno la Allah. Yani vita ambavyo watu wamepigana kwa ajili ya Allah, jihad. Sio kila unapokosana na yule ambaye si Muislamu mkapigana kwa sababu zenu mnazojua wenyewe, ikatokea ameuawa kwenye mikono yako, unasema ngawira, mali zake nipewe ngawira. Hapana, inawezekana wewe ni wakufungwa wala sio wangawira. Kwa hiyo ile vita ambayo inahalalisha mali iliyopatikana ni ile iliyopiganwa kwa ajili ya Allah. Watusama aidan al-anfal jam'u naflin liannaha ziyadatun fi amwali almuslimin. Lakini pia ngawira katika jina jingine inaitwa anfal, suratul anfal, wingi wa nafl. Naflu ni ziada, kwa hiyo anfal ni ziada nyingi. Kwa nini imeitwa kwa jina hilo? Qala liannaha ziyadatun fi amwali almuslimin, kwa sababu hii ni mali ya ziada kwenye mali za Waislamu. Tayari Waislamu si wana mali yao walioichuma wakaitolea jasho, lakini wanapopata hii ya kwenye jihad inakuja kuwaongezea katika mali zao na uchumi wao. Na watu wanapotoka jihadan fi sabilillah wanataraji moja katika mema mawili. Qul hal tarabbasuna bina illa ihda alhusnayain. Jema la kwanza ni kufa mashahidi, jema la pili ni kurudi salama wakiwa wana mali za ngawira. Zote hizi ni kheri, eh? Wakifa wamekufa mashahidi, wakibaki wamebaki na ushindi na ngawira juu. Qul hal tarabbasuna bina illa ihda alhusnayain, waambie makafiri, hivi kuna mnachosubiri kwetu wakati tunaingia vitani isipokuwa moja kati ya mazuri mawili? Nyinyi mnachosubiri kwetu ni moja kati ya mazuri mawili. Sisi tukifa kheri, tukishinda pia kheri. Wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi'adhabin min indihi au biaidina, lakini sisi tunachosubiri nyinyi muadhibiwe na Allah kwa adhabu itokayo kwake mkifa, au kwa adhabu kupitia mikono yetu sisi kuwaua nyinyi. Kwa nyinyi mnachosubiri ni shari tu. Mtakufa hapa, msipokufa tutawajeruhi, mtu ataondoka hana pua, hana sikio, hana kidole gumba, mateso hayo. Na mkifa kabisa mbele ya Allah azza wa jalla pia ni mateso. Kwa hiyo subirini, na sisi tunasubiri, lakini kila mmoja ajue anachosubiri. Kipindi cha nyuma paliingia heka heka hapa, ikawa baadhi ya watu wenye mitazamo isiyokuwa ya sawa, yeye anaona mali maadamu si ya Muislamu kwake ni halali, ikawa inaitwa hivyo hivyo ngawira. Watu wakajihalalishia kupora mali za wengine, na mara nyingine mtu anaenda kukopa, wakimwambia kalipe deni la watu, deni la kafiri bana, mali ya kafiri halali, sio kwa staili hiyo abadan. Mali halali ni ile ya ngawira iliyopatikana kwa njia ya nini? Kwa njia ya vita. Hii umekwenda dukani, hiyo ni biashara, unatakiwa ulipe, usipolipa hiyo ni dhulma. Wallahu la yuhibbu dhalimin. Wa ila biashara zote walizokuwa wanafanya masahaba walikuwa wanafanya Waislamu kwa Waislamu? Hapana. Kinachoangaliwa ni uhalali wa biashara, sio unafanya biashara na nani. Sio lazima unaifanya naye biashara awe Muislamu, abadan. Je, kile kitu mnachouziana ni halali? Sisi tunajua jamani, Mtume alayhi salatu wassalam Aliwahi kwenda kukopa nafikiri shairi kwa Myahudi, akaacha rehani ya moja katika silaha zake, au hatulijui hilo mpaka mwisho, nafikiri ikaja kukombolewa sijui na Abubakar au nani. Lakini kuonyesha hii biashara ni halali, utaratibu wa kulipa unatakiwa uzingatiwe, wa ila Mtume angepora mali za wale ambao si Waislamu alafu aseme hii ngawira. Lakini tunajua Maka yamkini hii kabla ya kufaradhishwa jihad, watu walikuwa wanapeleka mali zao kwa Mtume, Mtume anazitunza na anawarudishia wakiwa au zikiwa salama, mpaka akaitwa as-Sadiqu al-Amin. Anafanya hijra kwenda Madina, akamwacha Ali ibn Abi Talib, utabaki hapa kwa ajili ya kurudisha amana za watu. Akaendelea kuwa na sifa hiyo. Kwa hiyo watu walijihalalishia hapa nyuma mali ambazo haikuwa halali kwao kwa ufahamu usiokuwa sahihi. Wacha nikakope, wakati wa kulipa silipi. Kwa nini? Wewe ni sio Muislamu, mali yako kwangu ni halali. Huu ni ujambazi kama ulivyo ujambazi mwingine, na Uislamu haujafundisha hili wala haujaelekeza hili. Tujue ile mali inayoitwa ngawira ni mali ya aina gani, tumeona hapa. Qala wal aslu fi mashru'iyatiha qawluhu ta'ala, na usheria wa hili masala mazima ya ngawira ni kauli yake Allah azza wa jalla, fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, kuleni kile mlichokipata kama ngawira, kwenu hii ni halali, ni safi, ni halali kabisa. Wattaqullaha inna Allaha ghafurur rahim, na mcheni Allah, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe mwenye huruma. Mcheni Allah kwenye hizo ngawira. Katika maana ya kumcha Allah, usichukue kile ambacho si ngawira kwa jina la ngawira. Katika kumcha Allah usinyofoe katika ngawira kabla ya muda wa kugawa ngawira. Katika namna ya kumcha Allah pia usiseme kwamba huyu adui nilimuua mimi ili ngawira yote upewe wewe, kwa sababu kuna kitu kinaitwa salab. Qala alayhi salatu wassalam, man qatala qatilan falahu salabuhu. Salab ni ile mali aliyokuwa nayo yule ambaye umemuua wewe mwenyewe. Umeingia vitani ukapambana na mtu mpaka ukamuua, labda farasi aliyokuwa naye, silaha aliyokuwa nayo, ngao aliyokuwa nayo, hiyo ni mali yako unapewa. Hiyo inaitwa salab, kama zawadi yako. Kwa inawezekana mtu akadanganya, mimi nimemuua fulani na hajamuua. Wattaqullaha, pia katika hili mcheni Allah. Qala waqad ahalla Allahu al-ghanaima li ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam duna al-umami as-sabiqa, na Allah azza wa jalla amehalalisha ngawira kwa umma huu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam tu, wengine waliopita kwao haikuwa halali. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa uhillat li al-ghanaimu wa lam tahilla au wa lam tuhalla li ahadin qabli, nimehalalishiwa ngawira na hakuna yoyote katika mitume aliyehalalishiwa ngawira kabla yangu. Taban, wanazuoni wanatuambia kaumu zilizopita kwenye mlango huu wa ngawira walikuwa makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale ambao hawajaelekezwa wapigane. Hawa taban ngawira hawana pia, na wapo mitume wa hivyo. Ndio wale ambao mtu anakimbizwa anaingia kwenye mti, watu wanachana mti. Si mnajua jinsi alivyouawa labda Zakaria, Yahya, kwa namna hiyo. Na kama ingekuwa wamefaradhishiwa vita wangepigana, lakini mtu alikuwa anawakimbia maadui, sababu vita bado ilikuwa haijafaradhishwa. Kwa hiyo hawa hawakuwa na ngawira. Alafu kuna wale ambao wamefaradhishiwa vita. Allah anasema ndani ya Qur'an, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad, sisi tunawanusuru mitume wetu na wale walioamini katika hii dunia na siku ya Kiyama. Sasa unaweza ukajiuliza, mbona kuna baadhi ya mitume waliuawa? Hawa waliouawa walikuwa hawajafaradhishiwa vita. Kwa hiyo nusra yao ilikuwa ni kwenye da'wa yao, sio kwenye kuuawa. Na wale waliofaradhishiwa vita katika wale waliotangulia hawakuwa wamehalalishiwa ngawira. Ngawira walikuwa wanazichukua, lakini si halali kwao kula. Wanachofanya, wanazikusanya, wanaziweka labda kwenye kimlima hivi. Ukija moto ukachoma zile ngawira, maana yake wao wamekubaliwa, hiyo ibada ya jihadi walioifanya ni sahihi. Kama haujaja moto, maana yake hata jihadi yao ghair makbul.
Kwa hiyo ilikuwa ni alama ya kujua makbulun au ghairu makbulin. Na hapa tunapata picha ya kile kilichotokea kwa watoto wawili wa Adam, Habil na Qabil. Idh qarraba qurbana fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Kila mmoja akatoa sadaka, huyu kapokelewa na huyu hajapokelewa. Wamejuaje? Kwa namna hiyo, anasema ahlul ilmi ya sadaka kuchukuliwa na moto. Qala la aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Tayib, hizi ni dalili kuonyesha uhalali wa ngawira kwa umma huu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hili ni moja kati ya mambo matano au sita ambayo Mtume alayhi salatu wassalam kayataja kwa mpigo kuwa kapewa yeye na mitume waliomtangulia hawajapewa. Amesema utitu khamsa lam yutahunna ahadun qabli, nimepewa mambo matano hakuna yoyote aliyopewa haya matano kabla yangu. Moja kati ya hayo qala wa uhillat li alghanaimu wa lam tuhalla li ahadin qabli, nimehalalishiwa ngawira na hakuna yoyote kabla yangu aliyehalalishiwa ngawira. Au walam tahilla li ahadin qabli, wala ngawira hazikuwa halali kwa yoyote kabla yangu. Qala wa tashmalu alghanaimu, na zinapotajwa ngawira zinakusanya haya: alamwal almanqula, mali zinazohamishika, wal asra, mateka, wal ardh, pamoja na ardhi. Waislamu wameingia sehemu wakawapiga wale watu hadi wakakimbia, wakaacha mji. Huo mji pia ni ngawira, sawa sawa, ni mali ya Waislamu huo mji. Wakiamua kukaa watakaa hapo kwenye ardhi yao, wakiamua kukodisha watakodisha, kwamba nyinyi mtalima kuanzia sasa, hii ardhi ya talima fulani kwa maelewano 1 2 3, kama ilivyotokea kwenye ardhi ya Khaybar. Qala wa dhahaba jumhuru ulama ila anna alghanima tuqassamu ala khamsati ashum. Katika nukta muhimu ni pamoja na hii, ngawira inagawanywaje? Jumhuri ya wanazuoni wanaona kuwa ngawira tuqassamu ala khamsati ashum, inagawanywa sehemu tano, mafungu matano. Fungu la kwanza inaitwa sahmul imam, fungu la kiongozi hilo. Qala wa huwa khumsul ghanima yukhrijuhu al-imamu au naibuhu, na fungu hili ni khumsu ya ghanima. Khumsu ni moja ya tano ambayo imamu analitoa au naibu wake. Linatumikaje na lishaitwa sahmul imam, matumizi yake ni yapi? Qala wa yuqassam hadha al-khumus ala ma bayyanahu Allah fi qawlihi, na khumusi hii inagawanywa kama vile alivyobainisha Allah azza wa jalla, wa'lamu annama ghanimtum min shay fa anna lillahi khumusahu walirrasuli walidhil qurba walyatama walmasakini wabni sabil. Kwa mujibu wa aya hii, fayuqassam hadha alkhumus khamsata aqsam, khumusi hii moja ya tano hii inagawanywa kwenye mafungu matano. Ngawira yote inagawanywa mafungu matano, alafu hili moja kwenye haya matano linagawanywa hivi, linagawanywa sehemu tano pia. Kwenye mafungu matano tunachukua fungu moja, ndio inaitwa sahamul imam. Na hili fungu moja linagawanywa kwenye mafungu mangapi? Matano. Fungu la kwanza Allahu wa rasuluhu, fungu la Allah na mtumewe. Mpaka leo lipo ili pakiwa na vita. Unaweza kujiuliza Allah anahitaji mali, lakini matumizi yake ni yapi? Linaitwa hivyo, fungu la Allah na mtumewe. Wayakunu hadha alqismu fai'an yadkhulu fi baiti almali wa yunfaqu ala masalih almuslimin. Fungu hili sasa linaingia kwenye baitul mal, linatumika kwenye mambo yenye maslahi na Waislamu. Halichomwi kwamba ila Allah tulichomia. Fungu la Allah na mtumewe hili inakuwa ni fai, ni mali iliyopatikana inaingia kwenye baitul mal. Matumizi yake fi masalihil muslimin. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno yake Allah Mtume alayhi salatu wassalam, walladhi nafsi biyadi mali mimma afaa Allahu illa alkhumus walkhumus mardudun alaykum.
Faja'alahu sallallahu alaihi wasallam li jami'i almuslimin. Mtume anasema sina, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu mikononi mwake, sina katika ile mali tuliyopewa na Allah isipokuwa khumus, na khumusi inarudi kwenu. Faja'alahu sallallahu alaihi wasallam li jami'i almuslimin, Mtume akaifanya wanufaika wa mali hii ni Waislamu wote, hasa wale ambao hawajaenda vitani, au mali hii itatumika kwa maslahi ya umma kwa ujumla. Wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumusahu, tambueni kwamba ngawira yoyote mtakayopata Allah azza wa jalla ana khumusi yake. Walirasuli, na mtume pia kwenye khumusi hiyo, walidhil qurba walyatama walmasakin wa ibn sabil. Kwa hiyo wote hawa wanaingia kwenye ile moja ya tano ambayo itagawanywa sehemu tano. Sehemu ya kwanza sahmullahi wa rasuli. Sehemu ya pili ni dhawil qurba, wale watu wa karibu. Karibu na nani? Qala wa hum qarabatu rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hawa ni watu wa karibu na mtume ambao ni Banu Hashim na Banu al-Muttalib. Banu Hashim na Banu al-Muttalib, hawa ambao sasa hawali sadaka hawa, na ndio masharifu hawa, ndio masharifu nasaban, masharifu ni hawa Banu Hashim. Asije akatokezea mdengereko mmoja hivi, mpare mmoja, mtania radhi wa pare kama mpo, Mnyakyusa mmoja akasema na yeye sharifu. Asharifu nasaban ni katika ile koo ya mtume ambao Allah ameharamisha kwao kula nini? Kula sadaka, wanakula katika ingawira. Huyo ni sharif nasaban. Yamkini akapatikana sharifu halan, wa kullu man sharraf nafsahu fahuwa sharif. Sharifu halan ni mheshimiwa tu katika jamii yake, huyu naye pia anaweza akaitwa sharifu, kwa sababu kinyume cha sharifu ni wadhi. Wadhi ni mtu wa kawaida, sharifu ni mheshimiwa kwa lugha nyingine. Kwa hiyo kama mtu anakusudia yeye sharifu ni mheshimiwa, nani sio mheshimiwa hapa? Kwa maana hiyo kila mmoja wetu atakuwa sharifu, si ndivyo? Kwa maana ya heshima kila mmoja ni sharifu, lakini mara nyingi pakitajwa sharifu watu wanakusudia sharifu nasaban. Sasa sisi na nasaba za masharifu wapi na wapi jamani? Waswahili huku wa Tanzania kuna Warangi humu, Wanyaturu, ndio utatoa masharifu kwenye hawa kweli? Hamna. Banu Hashim na Banu Al-Muttalib, hawa ndio shurafa nasaban, na hicho ndicho watu wanachokimbilia mara nyingi. Mimi sharifu, sharifu inatafutwa nasaba yake, labda inafika kwa mtume, atakuwa sharifu kweli huyo. Lakini kama nasaba yako wewe mwenyewe babu watatu humjui, kweli utakuwa sharifu jamani? Na hii mada ya sharifu imerindima huko Dar es Salaam. Hawa wanasema fulani sharifu, wengine wanasema fulani sio sharifu. Sijajua sharifu mwenyewe anasemaje kwamba yeye ni sharifu au sio sharifu. Na kama yeye ni sharifu kwa maana gani? Yamkini anakusudia yeye ni mheshimiwa tu. Kama yeye ni mheshimiwa tu, ajiite sharifu. Kama kuna watu wanamheshimu, ajiite sharifu. Lakini kama ni sharifu nasaban, basi akague nasaba yake. Kama inafika kwa hawa watu, basi sisi tutamuita sharifu insha Allah, wala hakuna ugomvi, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Qala wa yuqassam hadha alkhumus bainahum hasab alhaja, na hii khumus kwa hawa dhil qurba inagawanywa kwa mujibu wa mahitaji yao. Yule mwenye nafuu labda atapata kidogo, mwenye mahitaji mkubwa atapata kikubwa. Hii ni khumus ya khumus, eh? Khumus ya khumus ni moja ya moja ya moja ya tano, ni moja ya moja ya moja ya moja ya tano. Kundi la tatu katika wale wanaopata ile khumus ni aliyatama, mayatima, wa hum man mata au wa huwa man mata abuhu qabla an yablugh, na yatima ni yule ambaye kafiliwa na babie kabla ya kubaligh, dhakaran kana au untha, awe wa kike au wa kiume, wa yaumu dhalika alghaniyu minhum walfaqir, na hii itamnufaisha maskini na tajiri, sababu yuko yatima lakini yatima tajiri kaachiwa kingi na wazee wake, yamkini hakijaingia katika matumizi yake, lakini kuna mtu anakisimamia. Huyu hata nyimwa katika hii khumus kwa sababu eti ni tajiri. Hapana, hii anapewa hata kama ni kidogo, na yeye ni mnufaika, katajwa apewe, madamu tu ni nani? Ni yatima. Kundi la tatu wanufaika na hiyo khumus. Kundi la nne afwan, almasakin ni maskini. Qala wa yadkhulu fihim alfuqara huna, Na hapa wanaingia mafakiri, kwa sababu wanapotajwa maskini peke yao mafakiri pia wanaingia, wanapotajwa mafakiri peke yao maskini pia wanaingia. Kundi la tano ni Ibnu Sabil, mwananjia. Mwananjia nani? Qala wa huwa almusafiru alladhi inqata'at bihi as-sabilu fayu'ta ma yuballighuhu ila maqsadihi. Ibnu Sabil ni msafiri aliyekatikiwa na safari, kwa hiyo atapewa kwenye hii khumus kiasi cha kumfikisha kwenye lengo lake na mwisho wa safari yake. Lakini tunapozungumzia mwananjia aliyekatikiwa na safari sasa hivi ni tofauti kidogo. Yamkini mtu amekatikiwa na safari lakini anayo namna ya kuunga safari. Umefika Arusha, labda gari zimekuacha toka Singida, labda unaenda Same huko, fika stendi ya jamani kuchimba dawa, unakuja gari haipo, nauli ya kupanda gari nyingine huna, wewe tayari ni Ibn Sabili, eh? Lakini kwa zama hizi inawezekana una kisimu chako kina salio. Kwa hiyo usije msikitini ukatuomba kwamba jamani na mimi ni Ibn Sabili. Wewe Ibn Sabili wakati M-Pesa yako ina milioni 1, toa hela, kata tiketi, safiri. Au inawezekana simu yako haina hela, lakini unaweza ukapiga kwenye wafanya kazi wako, jamani nitumieni kiasi fulani, wakakutumia ukafanya muamala ukaendelea. Kwa Ibn Sabili hapa ni yule ambaye hana namna kabisa, hana alif wala ba. Lakini kama unayo namna, fanya namna, safiri, usiwape Waislamu dhiki na tabu wakati una namna ya kuweza kujisaidia. Nafikiri na kipengele hiki Waislamu tumekuwa wepesi kusaidia. Anapokuja mtu nimekatikiwa na safari, saa huyu ndio yule Ibn Sabili. Kwa hiyo hata kama una akiba kako kidogo kwenye zakata almali unaweza ukammegea, ni halali huyu kupewa, lakini awe ana sifa za nini? Za kupewa. Hii ni moja ya tano ya kwanza ambayo inagawanywa sehemu ngapi? Sehemu tano. Turudi mwanzo ili tusiachane. Wadhahaba jumhur alulama ila anna alghanima tuqassam ala khamsati ashum. Wanazuoni wanasema ghanima inagawanywa mafungu matano. Kwa hiyo hapa tumezungumzia fungu la kwanza, yamebaki mangapi? Manne. Hili fungu la kwanza lenyewe linagawanywa pia sehemu tano. Sisi tunaelewana? Fungu la kwanza hili kati ya mafungu matano linagawanywa sehemu tano. Sahmullahi wa rasuli, dhawil qurba, Banu Hashim na Banu al-Muttalib, alafu al-yatama, alafu al-masakin, alafu abna'u sabil. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo tunarudi kwenye haya mafungu mangapi? Mafungu manne yaliyosalia. Qala wa amma baqi sihami al-arba'a, ama yale mafungu manne yaliyosalia, arba'atu akhmas, yani yale manne kwenye tano eh? Qala fatakunu likulli man shahida alwaqa, hili haya mafungu mane haya atanufaika kila aliyehudhuria vitani. Min arrijali albalighin, katika wanaume wale ambao ni baligh, alahrar waliohuru, aluqala wenye akili sifa zao eh? Mimman ista'adda lilqitali sawa'an bashara alqital au lam yubashir, katika wale ambao walitoka kwa ajili ya kuja vitani, wawe wamepigana au hawajapigana, madamu walikuwepo kwenye msafara wa vita na wao ni wanufaika. Qawiyan kana au dhaifan, awe huyo mtu ana nguvu au ni dhaifu, madamu ana sifa hizi. Rajulun balighun hurrun aqil, haijalishi alipigana au hajapigana, madamu katoka naye kwenda vitani. Inawezekana shughuli yake huyo ilikuwa ni kunoa mapanga tu, ametoka na kinoo chake cha baskeli, kapambane, mwingine kapambane, au ana ile tupa ya zamani. Zamani walikuwa wanatumia tupa, lakini ni tupa ya jiwe, inaitwa hivyo tupa ya jiwe ile. Zimekuja hizi tupa za kisasa ndio tofauti, lakini tupa za zamani zilikuwepo. Kwa hiyo inawezekana mtu katoka yeye kazi yake ametoka na tupa yake ni kunoa mapanga, atapata na yeye madamu si yuko vitani, kama lingeharibika na yeye ingeshiriki pia. Liqauli Umar radhiyallahu anhu, alghanima liman shahida alwaqa, ngawira ni kwa yule aliyehudhuria vita. Mpaka amehudhuria, kuna sehemu alikuwa anachangia, ndivyo ama sivyo? Kwa hiyo na yeye pia asahulike.
Inagawanywaje hii ngawira au watu wanagaiwa vipi? Haya mafungu manne haya. Qala wa kaifiyatu taqsim, na namna ya kugawa. Ayuta rajilu warajil alladhi yuqatilu ala rijlihi, yule aliyekuwa anapigana kwa miguu. Vita ya wakati ule ni vita ya ana kwa ana, na wapiganaji ima mtu atakuwa yuko juu ya farasi au anatumia tu miguu yake anapambana na adui. Huyu wa miguu anaitwa arrajil. Kwa hiyo ayuta arrajil, aliyekuwa anapigana kwa miguu, sijui tumeelewana hii lugha ya kwa miguu, sio kwamba miguu yake ndio silaha yake, yani alikuwa anatembea tu kawaida. Sahman wahidan wa yu'ta al-faris alladhi yuqatilu ala farasihi thalathat ashum, aliyekuwa anapigana kwa miguu atapewa fungu moja, aliyekuwa anapigana kwa farasi yuko juu ya farasi anapewa mafungu matatu. Bimaana kama ni pesa, wa miguu akipewa 1000, wa farasi anapewa elfu ngapi? 3000. Mbona nyingi? Kupigana juu ya farasi shughuli, sio kila mtu analiweza hilo. Lakini pia farasi huyu anahitajia huduma, na mara nyingine inawezekana huduma ya mnyama ghali kuliko ya binadamu. Mnyama bana hajui kukosa. Kuna bwana alitaka kufuga paka, akaambiwa sasa asubuhi apate maziwa paka, mchana unaweza ukamchanganyia kidogo kwa ugali na maziwa, muhimu sana. Si usiku mwekee. Akasema hapana, mimi mwenyewe sili hivi, siwezi kufuga paka ambaye anataka ale vizuri kuliko mwenye nyumba. Akaacha na yule paka. Kwa hiyo mara nyingine wanyama hawa wanahitaji huduma zaidi kuliko wewe binadamu. Wafugaji wenyewe wanajua. Kwa hiyo huyu aliyepigana kwa miguu anapewa fungu moja, wakati aliyepigana kwa farasi anapewa mafungu mangapi? Matatu. Kwa nini matatu? Sahmun lahu wa sahmani li farasihi, fungu moja lake yeye, mafungu mawili ya farasi. Lakini yote atapewa yeye, ndio anayehudumia farasi. Lakini kwenye mgawanyo ina maana mawili ya farasi, moja lake. Yamkini hata hili lake pia akalitumia kwenye farasi. Almuhimu farasi huyu aendelee kuhudumiwa kwa sababu ni miongoni mwa zana za vita, ili kesho na kesho kutwa pakitokea vita nyingine farasi anakuwa yuko tayari kwa ajili hiyo. Lihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qassama fi an-nafli lilfarasi sahmaini walirajili sahma. Kwa hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aligawa kwenye ngawira farasi mafungu mawili, mtembea kwa miguu fungu moja. Kwa hiyo kama farasi mafungu mawili, ukiongeza fungu moja la mwenye farasi yanakuwa mangapi? Yanakuwa mafungu matatu, kama inavyokuja muda si mrefu maelezo hayo. Qala wa lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fa'ala dhalika fi Khaybar, lakini pia Mtume alifanya hivyo kwenye vita vya Khaybar. Ja'ala lirajili sahman wahidan walilfarisi thalathata ashum. Alfaris mtumia farasi, walfaras ni farasi mwenyewe. Mtume kagawa, anayetembea kwa miguu, anayepigana kwa miguu fungu moja, anayepigana kwa farasi mafungu matatu. Mikarrin mifarrin muqbilin mudbirin ma'an kajalmudi sakhrin hattahu sailu min ali. Kupigana kwa farasi panahitaji umahiri kweli kweli, unaweza ukadondoshwa. Maana kuna mtu kuendesha tu farasi hivi hawezi. Wachilia mbali kupigana ukiwa juu ya nini? Juu ya farasi. Nani alishawahi kupanda farasi? Akiongeza tu mwendo unatamani ushuke. Yule unamuona mdogo ukiwa chini, lakini ukipanda utafikiri uko juu ya hii nguzo. Chini unapaona mbali. Kama sio mzoefu vile akitembea unahisi kama vile unataka udondoke. Kwa hiyo wale wanafanya mazoezi ya muda mrefu anaweza akamtumia na kwenda naye mbio. Mimi na wewe kama hatujazoea farasi, farasi sio toyo. Ukipanda farasi unajihisi tofauti kabisa. Kama yuko aliyepanda hapa atatwambia, haswa akitembea au unapatwa na hofu sana. Kwa hiyo haki hakika anayetumia farasi ikatumia nguvu za ziada, wacha apewe haya mafungu matatu, japo mgawanyo ni huo, mbili za farasi, moja yake yeye. Qala wadhalika lianna ghinaa alfarisi wa naf'uhu akthar min ghina'i arrajil.
Mahitaji ya huyu anayepigana kwa farasi na manufaa ni makubwa zaidi kuliko mahitaji ya anayepigana kwa miguu na manufaa yake. Anayepigana kwa miguu rahisi kushambuliwa kwa anayepigana kwa farasi, na yeye ni ngumu kumshambulia aliye na farasi kwa sababu yuko juu yake, anaweza akampiga hata kwa zile kwato za farasi, lakini juu kwa juu mnapambana nyinyi kwa nyinyi. Qala amma an-nisa'u wal-abidu was-sibyanu. Hapa tumezungumzia upande wa wanaume wananufaikaje? Wanaume waliobalighe, walio huru, wenye akili. Amma an-nisa'u, ama wanawake nao mara nyingine huenda vitani kwa ajili ya kwenda kupika au kutoa huduma za kwanza kwa wale waliojeruhiwa. Amma an-nisa'u, ama wanawake, wal-abidu, na watumwa wa Waislamu hawa, wasibyanu, na watoto ikiwa wamehudhuria na wao. Qala idha hadaru alwaqa, wakihudhuria vita hawa, fasahihu annahu yurdakhu lahum wala yuqassamu lahum, sahihi ni kwamba wanamegewa, hawana mafungu, wanakadiriwa ni kwamba huyu tukimpa hiki kitamtosha. Inawezekana wasifanane, huyu akapewa hiki, huyu katabika sana kwenye kupika huyu, kwa hiyo tumpe hiki. Huyu alikuwa kazi yake kuwasha tu moto, tunampa hiki kidogo. Huyu mwingine alikuwa anaonja tu, chumvi imekolea, ndio tunampa kidogo zaidi kwa sababu hakuwa muhimu sana. Takriban yani yurdakhu lahum, wanapewa kitu kidogo, wanamegewa yani, kama Allah alivyosema, wa idha hadhara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu waqulu lahum qawlan ma'rufa. Wakati mnagawa mirathi, imetokea mjomba naye kaja akashuhudia, mjomba akashuhudia. Sasa mkimwacha mjomba akashuhudia, anaona mmeondoka na mamilioni, mtamtia roho mbaya mjomba. Mjomba nawe kibahasha hiki, angalau akifungua anakutana na hizo 50,000 zikampunguzie hasira, kwa mfano. Sikaja. Na wengine wakapita umumu wakasema hii aya pia inawahusu wale mashekhe watakaoshiriki kwenye ugawaji wa mirathi. Mmemuita shekhe, jamani kuna hii, akawapigia mahesabu, msimwache kapa, anaweza akawahusudu kwamba jamaa hela zote zile hata 100 hawajanipa, au sivyo jamani? Kwa hiyo hawa wanamegewa, hawamo katika wale wanaostahiki, lakini angalau wamegewe ndio ustaarabu. Kwa hiyo hawa wanawake, watumwa, watoto, na wao si walikuwepo vitani, na lazima kuna kitu wamefanya, basi wasirudi kapa. Angalau kiongozi aseme hapana, kabla hatujagawa labda huyu apewe hiki, huyu apewe kiasi kidogo. Taban hawatafikia mafungu ya hawa wanaume, lakini angalau na wao watapata kifuta jasho. Liqauli Ibn Abbas radhiyallahu anhuma liman sa'ala innaka katabta tas'aluni 'anil mar'a wal 'abdi yahdurani al maghnama hal yuqsam lahuma shay wa innahu laysa lahuma shay illa an yuhdhaya ay an yu'taya. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma aliwahi kuulizwa na mtu akamwambia, innaka katabta tasaluni, umeniandikia ukiwa unaniuliza kuhusiana na mwanamke mtumwa wanahudhuria vitani, ngawira zinapatikana, je, na wao wanafungu? Ibn Abbas akamwambia, laisa lahuma shay illa an yuhdhaya, hawana fungu maalum isipokuwa wapewe kitu kidogo, basi hiyo ndiyo stahiki yao. Wa fi lafdhin, kwenye lafdhi nyingine inda Abi Dawud, wa amma almamluku fakana yuhdha ay yu'ta, ama mtumwa akawa anapewa fungu, anamegewa kidogo. Taib, hii ni mali inagawanyika hivyo, tutagawanya. Wa idha kanat alghanimatu ardhan, lakini ngawira kama itakuwa ni ardhi sasa, khuyira alimamu baina qismatiha baina alghanimina wa waqfiha limasalih almuslimin. Imamu ana khiari, anaweza kuigawa ile ardhi kwa wale wanaostahiki kupewa ngawira, kwamba wewe miguu yako 10, wewe miguu yako mingapi, kwa utaratibu huo. Au anaweza kuifanya kuwa ni ardhi ya wakfu kwa ajili ya maslahi ya Waislamu. Wa yadhribu alaiha kharajan mustamirran yukhadhu mimman hiya biyadihi, lakini yule ambaye atapewa kama mnufaika, kwamba labda ardhi hii ni ardhi ya wakfu, anayetaka kuwekeza awekeze, yamkini ni ardhi ya kilimo.
Kwamba akaja mkulima pale, mimi nataka kulima hapa, au mwingine akasema mimi nataka kuwekeza kwenye biashara yote, najenga hapa, sawa, lakini sio mali yake hiyo ardhi, ni mali ya umma. Kwa hiyo atawekewa kharaj, kipato ambacho anatakiwa akabidhi serikalini, kitaendelea kutolewa na yule ambaye ananufaika kwenye ardhi hiyo, sawaan akana musliman au dhimmiyan, awe ni muislam au awe ni katika ahlu dhimma. Ahlu dhimma watakuja maelezo yao huko baadaye. Fayukhadhu minhu dhalika kulla amin, kila mwaka atatoa kile walichokubaliana atoe. Qala wa hadha at-takhyiru yakunu takhyira maslaha, na imamu anafanya kile ambacho kina maslaha na umma. Kama maslaha ni kugawa ile ardhi kwa wastahiki atafanya hivyo, lakini kama maslahi ni ile ardhi kuwa wakfu, na mara nyingi hili la wakfu lina maslahi zaidi, lakini inategemea na hali. Almuhim, haya ndiyo matumizi ya ardhi iliyopatikana kama ngawira. Almas'ala thalitha, kipengele cha tatu hapa, masrafu alfai, matumizi ya fai. Fai ni aina ya mali, lakini ni mali gani na matumizi yake ni yapi? Tumalizie hiki kipengele kwa haraka haraka. Alfai'u, mali inayoitwa alfai'u, ma ukhidha min amwali ahli alharbi bihaqqin min ghairi qital, ni ile mali iliyochukuliwa kwa maadui lakini bila ya vita. Kwa namna gani? Kalamwali allati yahrubu alkuffar wa yatrukunaha faz'an inda ilmihim biqudumi almuslimin, kama zile mali ambazo makafiri wanazikimbia wanaziacha kwa uoga baada ya kusikia Waislamu wanakuja, wakaingia mitini wakaacha mali zao. Zile tunakwenda kuzikusanya zinaitwa alfai. Tumezipata bila ya vita, lakini sio kwa namna ya kukopa. Tulikuwa tunakwenda vitani labda, au wamesikia tu Waislamu wanakuja, wakaingiwa na hofu na uoga, wakakimbia wakaacha mali zao. Na walikuwa ni watu wa kupigana, lakini uoga tu uliowapata, tunakusanya zile mali, zinaitwa sasa alfai'u. Ghanima kunakuwa na vita, lakini alfai'u hakuna vita. Ni mali baridi hii tumeipata bila ya vita. Ama masrifuhu, ama matumizi yake, fahuwa fi masalihi almuslimin bihasabi ma yarahu alimam, mali hii itatumika kwenye maslahi ya Waislamu kwa vile kiongozi atakavyoona. Karizqi alqudati, inawezekana ikawa ni ruzuku kwa makadhi wakamegewa megewa. Walmuadhinina, inawezekana ikawa ruzuku kwa waadhini, Masha Allah. Wala imma, maimamu nao wakamegewa. Walfuqahai, na wasomi. Walmuallimina, na walimu. Huu ni mfano tu kwamba inaweza kutumika kwenye sehemu hizo na mfano wake. Wa ghairi dhalika min masalih almuslimin, na sehemu nyingine mbalimbali kwa maslahi ya Waislamu. Lima thabata an Umar radhiyallahu anhu qala, kwa kile kilichothibiti kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhi za Allah zimfikie amesema, kanat amwalu bani an-Nadhir mimma afa Allahu ala rasulihi sallallahu alayhi wa sallam falam yujif al-muslimuna alayhi bikhailin wala rikab fakanat li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam khassa wa kana yunfiqu ala ahlihi nafaqata sanatihi thumma yaj'alu ma baqiya fi al-qura'i was-silahi 'uddatan fi sabilillahi azza wa jalla. Mali za Banu Nadhir hawa nao pia walitimuliwa katika mji wa Madina. Suratul Hashr inazungumzia hayo. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal alhashr. Kwa hiyo zile mali za Banu Nadhir ilikuwa ni katika mali zilizorudishwa na Allah kwa mtumewe. Kwa hiyo mtume alayhi salatu wasalam na Waislamu wala hawakuandaa misafara ya farasi kwenda kupigana nao, hapana. Walitoka wakaacha hizo mali zikawa ni za mtume alayhi salatu wasalam khassa, anatoa kama matumizi kwa watu wake, matumizi ya mwaka mzima, na kile kilichobaki kinarudi kwenye maandalizi ya vita, wanyama pamoja na silaha kwa ajili ya kupigana kwenye njia ya Allah azza Wa jalla. ولهذا ذكر الله تعالى كل فئات المسلمين في معرض بيان مصارف الفيء. Ndio maana Allah Azza wa Jalla ametaja takriban makundi yote ya Waislamu katika kueleza matumizi ya mali hii ya fai. Sijui Kiswahili tutahitaje hii, ndio maana natumia msamiati huo huo wa fai tu. Faqala subhanahu wa ta'ala, Allah akasema, ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura, kile ambacho Allah kakiingiza kwenye mikono ya mtumewe kutoka kwenye wakazi wa miji, wamekimbia miji yao wakaacha hizo ngawira. Falillahi walirrasuli walidhil qurba waliyatama walmasakini wa ibnis sabil, basi wanufaika kutakuwa na fungu la Allah na mtumewe, fungu la watu wa karibu, fungu la mayatima, maskini, wananjia. Kaila yakuna dulatan baina alaghniya minkum, ili mali isibaki maalum ikawa inazunguka kwa matajiri baina yenu, wengine pia wanatakiwa wanufaike. Qala fayakhudhu minhu al-imamu min ghairi taqdirin, imamu atachukua bila makadirio maalum. Wa yu'ti al-qarabata biijtihadin wa yasrifu al-baqi fi masalih al-muslimin, atawapa watu wa karibu kwa kuangalia mahitaji na kilichobaki kitaingia kwenye maslahi ya Waislamu. Leo tukomee hapa ikiwa ndio mwisho wa mlango wa pili, ili majlisi ijayo insha Allahu taala tuanze mlango wa tatu na wa mwisho, ambapo tutazungumzia mambo ya amani, mambo ya suluhu na mfano wake. Baada ya hapo tutakuwa tumemaliza fiqhul ibadat, tunaingia kwenye fiqhi nyingine kabisa inaitwa fiqhu almuamalat, kwenye miamala. Huko zitakuja kuzungumziwa biashara na mikataba mingine mbalimbali. Itakuja kuzungumziwa pia ndoa na mambo mengine kadha wa kadha. Ukiangalia kitabu hapa inakuwa kama vile nusu nusu ya fiqhi ni fiqhu al-ibadat na nusu nyingine ni fiqhu al-muamalat. Yani kama vile ambavyo Uislamu umetufundisha namna ya kufanya ibada, umetufundisha pia namna ya kufanya miamala. Kwa hiyo kuna kipande kizuri hapa kinazungumzia miamala mbalimbali na tutakuja kuiona insha Allahu taala. Kuna mambo mengi sana yanaingia kwenye muamala, takriban yote ambayo hayajatajwa kwenye ibada yataingia kwenye muamala. Kuna mambo ya wizi na hukumu zake, makosa ya jinai na hukumu zake, haya yote yanaingia kwenye muamala. Kwa hiyo majlisi ijayo tukimalizia sehemu iliyosalia, tutaingia sasa upande wa pili wa fiqhu almuamalat. Tulichosoma leo kwa mukhtasari, tumesoma kuhusiana mateka na ngawira. Tukaona kwamba mateka wa kiume imamu anakhiarishwa kufanya moja kati ya mambo matatu kwa mujibu wa maslahi: kuwaua, kuwafanya kama watumwa au kuwaacha huru. Na hiyo huru inawezekana akawaacha bure au akatoa fidia mali au manufaa au kwa fidia ya mbadala wa Waislamu waliotekwa. Ama wanawake na watoto wadogo hawa wanakuwa ni mateka, wanakuwa ni watumwa mara tu wanapokuwa ni mateka. Tukaona dalili juu ya yote hayo ya kufaa kumuua mateka, kumfanya mtumwa au kumwacha huru, iwe kwa fidia mali, manufaa au kwa mateka wa Kiislamu. Tukazungumzia kadhalika kugawanya ngawira. Tukaona ngawira ni mali iliyochukuliwa kutoka kwa makafiri kwa nguvu ya vita, vita ambayo watu wamepigana kwa ajili ya kuipeperusha bendera ya Allah Azza wa Jalla, bendera ya la ilaha illallah. Inaitwa ghanima, inaitwa pia al-anfal. Na mali hii imehalalishwa kwa matumizi kwa umma huu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ngawira inagawanywa kwenye mafungu matano. Fungu la kwanza linakuwa na mafungu matano pia: fungu la Allah na mtumewe, fungu la jamaa wa karibu, mayatima, maskini na wananjia. Na mafungu manne yaliyosalia inakuwa ni kwa ajili ya wale walioshiriki kwenye hiyo vita. Kwa upande wa wanaume waliobaligh wenye akili, aliyekuwa anapigana kwa miguu atapewa fungu moja, aliyekuwa anapigana kwa farasi anapewa mafungu matatu. Ama wanawake, watumwa na watoto wadogo walioshiriki na kuhudhuria vita, hawa watakadiriwa tu wapewe angalau kitu kidogo, kifuta jasho au shukrani. Lakini ngawira ikiwa ni ardhi, kiongozi atafanya kile ambacho kina maslahi na umma, anaweza kuigawa ile ardhi kwa wale walioshiriki vita, au inawezekana ikawa ni wakfu kwa ajili ya maslahi ya Waislamu, na yule ambaye atawekeza hapo awe muslim au dhimmi, atakuwa anatoa kile kiasi ambacho wamekubaliana na serikali au utawala Uliopo. Alafu tukazungumzia masala ya fai, tukaona ni mali ambayo wameipata Waislamu kutoka kwa wasiokuwa Waislamu bila ya vita. Mfano pale makafiri wanapokimbia wakaacha mali hii, inaingia kwenye milki ya Waislamu na inatumika kwenye maslahi ya Waislamu, mfano wa kuwapa ruzuku makadhi, viongozi, maimamu na mfano wake. Kwa hiyo huu ndio mukhtasari wa kile ambacho tumekidurusu leo. Mpaka hapa tutakuwa tumefikia ukomo. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.